Akabariki na watu wakala, wakashiba, na wale wanafunzi wakabeba na vikapu 12 wakaondoka navyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko haya yana maana gani? Wapendwa, katika kila kundi, katika kila kazi yoyote huwa tuna watu wa aina tatu. Ukisoma kile kifungu na kutana na watu wa aina ngapi? Sasa nataka katika hili kundi utaangalia haya makundi matatu yako katika kundi gani. Kundi la kwanza ambalo tunaliona lilimfuata Yesu. Imagine wamemfuata Yesu, wamezunguka bahari, wamekatisha, wamehangaika na mawimbi mpaka wakafika kwa Yesu, na Yesu aliwafundisha. Hilo ni kundi la kwanza. Yesu akawafundisha na mpaka wakapata njaa. Lakini cha huzuni sana, uhitaji ulipotokea hawakuwa na chochote cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wala hawakuwa na wazo la kwamba tufanye nini, kwa sababu walifikiri kuja kwa Yesu ni lele mama. Unajua, ndani ya kanisa tuna watu ambao wako kwa Yesu wanafikiri ni kuombewa na kufunguliwa, kuimba kwaya na kurukaruka kama hivi tunavyoruka na kufurahi. But kunapokuwepo na mahitaji ndani ya kanisa, watu hawa huwa wanarudi nyuma.